Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kutoka nchini Botswana, hali ya uwanja kwa hivi sasa kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kikianguka dimbani hii leo majira ya saa 10 kamili za saa za Afrika ya Mashariki na Kati kutoka kule nchini Tanzania. Simba hii leo anaenda kuitupa karata yake ya pili katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Hali ya uwanja iko njema kwelikweli na kila mchezaji ameamka vizuri na yuko timamu kwa upande wa akili pamoja na mwili. Na kama unavyotazama hapa ni hotelini walipoweza kufikia klabu ya Simba, na kama unavyotazama hapo wakiwa wanajaribu kujikusanya kusanya na mwisho wa siku waendelee kujiweka sawa na kuelekea sasa katika uwanja wa mechi ama wa mchezo huu wa leo. Leo ni Disemba 2 ambayo ni miongoni mwa tarehe ambazo zilizokuwa zikisubiriwa kwa hamu kweli kweli, na leo imeweza kutimika kwa tarehe 2 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2023. Kutoka nchini Botswana, Ink Media tumeweza kuweka kambi hapa kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotokea huko nchini Botswana. Ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ni hatua ya makundi. Michezo mmoja wa Simba walicheza pale nchini Tanzania na kuweza kutoa sare ya goli 1-1. Goli la Saido Ntibazonkiza Antibiotiki ameweza kuisawazishia ama kuliongoza goli hilo dakika za mwanzoni kabisa katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika. Mkwaju wa penati wa Saido Ntibazonkiza uliweza kulevel scoreboard ya mchezo huo wa kwanza. Lakini pia kwa upande wa JWANENG Galaxy, mchezo wa kwanza waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Watu maarufu kwelikweli hawa kutoka pale nchini Morocco, ni watu na nusu kwelikweli, lakini waliweza kutepeta dhidi ya JWANENG Galaxy kutoka hapa nchini Botswana. Hali ya uwanja iko timamu kwelikweli, na hata ukitazama hali ya hewa kijua kikali kwelikweli kikiwa kinaunguza asubuhi hii ya leo. Ni jinsi gani hali inafanana na ile hali ya Dar es Salaam pale kufikia nyuzi joto mpaka 29, 28 mpaka 30, na hapa Botswana ni hali ni kama zinarandana, kwa maana kwamba wachezaji wa Simba hii hali haitakuwa ngumu kwa upande wao, ni kama vile wako katika jiji la Dar es Salaam huku wakiendelea kufanya majukumu yao ya kila siku. Nikwambie tu kwa mara ya kwanza wachezaji wa Simba nyuso zao zikiwa na furaha kwelikweli, utimamu wa mwili na akili ziko timamu kwelikweli. Huyu kocha wa fitness, kocha wa viungo ameweza kuwapa mafunzo bora kwelikweli kwa wachezaji wa Simba, na hata ukiwatazama jana kwenye uwanja wa mchezo ambao hii leo unaenda kuchezwa pale pembezoni kidogo mwa uwanja wa ndege wa kimataifa nchini Botswana, wachezaji walionekana nyuso zao zikiwa na furaha, mazoezi wanayofanya kwa bora zaidi. Nilipata bahati ya kumtazama nahodha msaidizi wa kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, Mohamed Hussein Tshabalala aliweza kuwa timamu kwelikweli, nyuso yake ikiwa na furaha na wakiwa wanashangilia, na nilipata bahati ya kusikiliza mazungumzo yao mara kwa mara, walikuwa wanazungumza kuhusiana na huu mchezo wa leo, ni jinsi gani mchezo Simba wanautaka, na lazima huu mchezo wautake ili kuweka confidence bora kwelikweli na kurudi kwenye hali ambayo wao binafsi waliokuwa nayo. Michezo takriban michezo mitatu yaliyopita, Simba ilionekana kutepeta.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara waliweza kupoteza dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young African kupelekea kwenda kumfukuza mwalimu Robertinho Oliveira. Na mchezo wa pili Simba waliweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Southern Killer Namungo hawa. Na mchezo wa tatu Simba waliweza kutoa sare dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa matokeo hayo Simba ni kama vile confidence experience imeshuka kweli kweli baada ya michezo mitatu kweli kweli ambao Simba waliweza kuicheza siku za hivi karibuni. Lakini nyuso za hii leo Simba wakionekana huu mchezo wanautaka kweli kweli na wako makini, na kocha pia Abdul Haki Benchika nilipata bahati ya kusikiliza mazungumzo yake pamoja na benchi la ufundi likiongozwa na Abdul Haki Benchika pamoja na kocha wake msaidizi Kamar Abdulhan ambaye na pia kocha wa fitness Farid Musdalif ambaye hawa wote kutoka pale nchini Algeria. Lakini kwa mchezo huu wa leo na mchezo uliopita ni kama vile mwenyeji ni Daniel Cadena, kwa sababu yeye ndiye ambaye anakifahamu kikosi kwa sababu ya kikosi cha pale awali na kipindi ambacho alipokuwa Robertinho Oliveira, kocha Daniel Cadena alikuwa muda mrefu kweli kweli kwenye kikosi cha Simba, na ndio maana kwenye msafara huu ameambatana na Suleiman Matola ambaye alikuwa ni kaimu kocha msaidizi pindi pale kocha Abdul Haki Benchika kuja na benchi lake la ufundi, na ndio maana msafara umekuwa mrefu kwelikweli, huku Suleiman Matola naye pia akiambatana na klabu ya Simba, kwa maana kwamba anafahamu vizuri kikosi cha Simba na yeye atakuwa kama mshauri kutoa analysis kwa wachezaji kupeleka kwa mwalimu mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi hii leo. Ni kutoka hapa nchini Botswana, na kama unavyotazama wachezaji wa Simba hao wakiwa sasa wanajiandaa kuelekea sasa katika uwanja wa mechi kwa hivi asubuhi, ni kama vile kwenda kufanya maandalizi kwa sababu kuna kuwa na mambo kadha wa kadha baada ya kufika pale kikosi kuna kuwa na register kikosi cha kwanza na mambo kibao bana. Katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika kuna kuwa na mengi kweli kweli yanaendelea kutokea, lakini nilikwambie tu wachezaji wa Simba wako vizuri, wako na morali ya hali ya juu na vile vile wanautaka huu mchezo, na kuanzia kwenye benchi la ufundi kwa wachezaji pamoja na viongozi walioambatana kuongozana na klabu ya Simba ama wachezaji wa Simba. Namuona mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again Muhene naye pia akiambatana na wachezaji wa Simba, na huku akiwa anatoa nasaha za hapa na pale, kwa maana kwamba mchezo wanautaka, mchezo wanauhitaji kweli kweli, ni mchezo ambao ni mgumu kweli kweli, na hukumbuke kwamba Jwaneng Galaxy wao wana pointi 3, kwa maana kwamba wanaingia katika mchezo huu hata sare kwao haitakuwa mbaya sana, lakini kwa sababu wana advantage ya kucheza kwao katika uwanja wao na katika ardhi yao na mashabiki wao, basi hilo huenda wakapewa advantage kubwa sana ya kuweza kupata matokeo. Lakini siku zote mpira una matokeo matatu ya kufungwa, sare na ushindi. Hii ni Ink Media kutoka nchini Botswana. Mimi ni Mpekuzi.com, to follow kwa Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ.